Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndio.
Mheshimiwa Waziri, na wewe pia kaka, shikamoo. Safi tu, mnaendeleaje? Salama, niko Iringa. Salama. Mchakato bana, tole pela. Asante. Na okay. Sasa mimi nataka nikuombe msaada. Kuna shamba moja kubwa sana la apple inaitwa, kijiji kinaitwa Itengulinyi Ifunda.
Itengulinyi, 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 Ifunda.
Hao jamaa wanafanya uzalishaji wa apple in a commercial way, lakini vile vile wana outgrowers, wakulima wadogo wadogo. Ni farmer huyo alianzisha ni investor kutoka, ni Mtanzania.
Mtanzania, ni Mtanzania.
Ya, sasa challenge walionayo ni moja. Wamesha develop outgrowers kama 200. Hakuna, wenyewe wameenda TANESCO kutaka wapate umeme kwa sababu wanataka kuestablish hizi zinaitwa pack house, cold room zao wameshaagiza, lakini gharama walioletewa na TANESCO ni kubwa sana kiasi kwamba they cannot afford.
Ana cosmos
Sa invoice ilikuwa ni
Tuliambiwa ni 90 million.
90 million shilling. Yeah, 90.
90.
Mnautoa umeme wapi?
Walisema watatoa hapa kijijini, I think.
Kilomita 2.
Kilomita 2. Iringa, Ifunda. Sasa nilichokuwa nataka ni suggest kama itawezekana, kama wanaweza wakaja wataalam, sababu ni wana DC niko naye aje ili waingizwe hata kwenye scheme hata ya REA, there is no problem. Ni vijijini. Yes, ndio. Sawa.
Sawa sawa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Miradi ya viwanda vidogo vidogo vya REA vijijini
Ndio.
Sawa
haiwezi kuwa kiasi hicho.
Yani mi utakuwa umetusaidia sana kwa
sawa sawa
No, no, no.
sababu that will be the best way.
No, nipatie namba ya huyo bwana.
Sawa. Na kwa
Mwambie niandikie message, a describe location, acha aweke namba yake simu chini ya message yake.
na mkuu wa wilaya niko naye hapa hapa uzuri.
Okay, fine, fine.
Kwa hiyo kama utawapigia wamuone mkuu, kwa sababu na mimi niko huku huku kwa siku 2.
No, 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 unataka waje kesho. Time
Sawa.
sawa
ni to waste time.
Sawa.
Aniletee tu hiyo message hiyo bana na description ya eneo, alafu nitamfuatia muone, alafu na mkuu wa wilaya awepo pia muone.
Sawa.
sawa.
Wabeja sana baba.
Niletee tu mheshimiwa, asante sana.
Asante sana.
Unaambia wabeje Nkurumba.
Maana milioni 400 sio mchezo kupata kwenye kilimo.
Ulizipokelea benki eh?
Nilipokelea benki. Nilikuwa naogopa kwa sababu atakukaba huku.
Ehe.
Milioni 400? Ya 440.
Ehe. 440.
Sasa niogopa hapa, nikasema hapa watakuja kunikaba hapa. Ngoja.
Kaenda ukasema napokelea Dar es Salaam.
Napokelea benki. Benki walikuwa wanapeleka benki.
Wenyewe.
Kila mtakapochuma wanapeleka benki. Nimesema nyumbani msiniletee. Pelekeni benki. Sasa hizo receipt ya benki.
Nileteni receipt ya benki. Ehe.
Manake hela kama hela labda mnipe 500,000 ya kulipa vibarua, lakini hela zote ziingie benki.
Benki. Ehe.
Nilipotoka pale, nilipoona kuangalia hivi kwenye nani, naona kuna milioni 400.
Ehe.
Nikatoka na mke wangu hapa, tukapanda ndege. Sasa huko juu hatujai kupanda ndege. Utafika kama tumebebwa na mwewe hivi tunaenda mara kidogo tumeshafika Dar es Salaam.
Ulivyoenda Dar es Salaam?
Ndio nikanunua hiyo mashine sasa.
Aha.
Hiyo backhoe grader. Nikanunua hiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni wazo lako.
Nikanunua ninunue hiyo ambayo inatoa hivi miti kwa ajili ya kusafisha shamba.
Aha.
Kwa hiyo niliponunua tukanunua na nyumba, tukarudi zangu na mke wangu nyumbani.
Aha.
Mlenda Mwanza bwana.
Ukaenda kula kidogo na maisha.
Kidogo na maisha kidogo.
Ukaenda kula maisha wapi?
Tulienda Mwanza.
Mwanza.
Sasa sijui niende wapi, nchi gani sasa hizi, kama nikipata hela mheshimiwa hizi sijui niende wapi.
Atakushauri waziri.
Mimi nakushauri usiende kwanza kula maisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.